Matukio Live TV habari.
Kwa majina naitwa Pasco Mautola Kuleba, mwenyeji wa kijiji cha Malegea, wilaya ya Ukerewe. Mimi ni mkulima na msindikaji wa waini ya Rosella. Napoanza kulima, naanza kusesa, halafu baadaye tunapona, tunapanda mbegu za Rosella. Zikishafika siku 5 tunakuta kwamba zimeota. Baada ya siku 15 unafanya pruning, unapunguza, zinabaki kwenye shina moja mbegu miche miwili miwili. Zinakaa baada ya mwezi mmoja na nusu, kufika wa pili zinaanza kutoa maua. Zinaendelea kukomaza hayo matunda, yanakomaa. Kufika mwezi wa 3 ndio tunaanza kuvuna. Ndio hatua za kwanza. Tunapovuna tunakata na visu, halafu baadaye tunakwenda kupurua kule nyumbani, tunaanika hayo maganda yake. Zao la Rosella ushambuliaji wake, kuna zile bakteria kwa chini ambapo huwa zinafanya kuozesha, lakini sio mara kwa mara. Halina madhara sana. Sasa hivi mimi na miaka 10 nafanya hii kazi na ndio tukasajiliwa kitaifa. Naendelea kwenda kwenye maonyesho mbalimbali ya kitaifa na kuonyesha kazi tunayofanya. Hapa tunavyoona, hii ndio Rosella yenyewe ambayo tunaitumia kwenye nini, mambo kazi nyingi. Unaweza kutumia kama juisi, unaweza kutumia kama chai, alafu na matumizi mengine unatengeneza wine. Kwa wanaotumia chai ya Rosella inasaidia kupunguza nini bakteria zinazoambukiza kifua kikuu. Kwa elimu yake nilipata pale, nikaenda kaanza kazi mwaka 2010 nikafanikiwa. Na baadaye walituita tukashirikiana na watu wa SIDO. Na washukuru sana watu wa kilimo na watu wa SIDO ambao wameniwezesha kufika hapa. Kiwanda kimesajiliwa, tumepata registration mwaka 2010. Kwa hiyo tukaendelea.
Kwa jina naitwa Theodora Wanjala Mganga, ni mkazi wa kijiji cha Malegea, wilaya ya Ukerewe. Tuna kazi tunayoifanya ni kazi ya kutengeneza hii ronzera, tunachambua, tunapomaliza kulima tunaichambua ronzera. Tunalima ronzera, tukimaliza kulima ronzera tunapalilia, tunapomaliza kupalilia muda wa mavuno ukifika tunavuna hii ronzera yetu. Sasa hivi tuko kwenye mavuno tunachambua, tumekaa hapa tunachambua ronzera.
Jina langu naitwa Neema Richard. Kusherehekea mavuno